Dini fulani zimeinuka hapa katikati, wanasema unajua fungu la kumi ilikuwa ni kipindi cha sheria. Wewe ukiona sema hivyo ujue hujaenda shule, na huyo mhubiri wako na mchungaji wako nyie ni wahuni wote, mnatafuta namna ya kuescape kutoa fungu la kumi. Fungu la kumi limekuja hata sheria haijaja. Sheria imekuja na Musa. Sasa tuulizane, mnaosoma Biblia, Ibrahimu alikuwa kipindi cha Musa? Ibrahimu ni mtu wa mwanzoni sana. Ibrahimu hana mchungaji, Ibrahimu hana askofu, lakini ana mtu mmoja alikuwa anaitwa kuhani Melkizedek. Jamaa Mungu alipombariki alikusanya, yaani jamaa yule alitoa sadaka mpaka hata wewe mchungaji unajisikia vizuri. Limeleta wanyama. Yaani unapea fungu la kumi mpaka fungu la kumi la wafanyakazi. Unatoa zaka mpaka wafanyakazi. Jamaa akampelekea Melkizedek, na Melkizedek alimbariki Ibrahimu. Alafu anakuja mtu leo ameshiba ubwabwa na maharage, umeungwa na nazi. Anasema unajua fungu la kumi ni kipindi cha sheria. Wewe ni mwenda wazimu, unavuta bangi mchana.